Ama nipate mtu mdogo aniambia, "Sheldon, umeshika ball vibaya," namwambia, "Wewe ushike hii ball basi ushike, jioni unajua kushika basi shika unishike." Kaambia hiyo si respect. You can't respect afai kumheshimu, mwambie umeniambia nishike basi nashikwa hivi saa asante na niseme asante juu mwenyewe ameshanifunza. Ingine ni solidarity. Opponent wangu ameumia. Sasa juu ameumia na yani simpendi ama ni teammate, si lazima ikuwe teammate. Mtu yoyote ameumia hapo karibu na mimi. Sasa juu ameumia siwezi msaidia, sema huyu hata simjui, hata acha tu kiumia hapo hivyo. Mi kama mchezaji napenda to be concerned, nimwangalie pale ameumia, kaa naweza msaidia nimsaidie, kaa siwezi nampeleka pale anamsaidia ama nimitie mtu atamsaidia. Ingine ni teamwork. Tuko na team, tuseme wanasema tufanye kitu hivi. Amesema tucheze kama touch. Sasa juu mimi sitaki, naambia aje, hapana tucheze touch, tucheze tackle na mpana. Sema, ningesema hapana, tucheze hiyo, tucheze hold. Hapana, sasa ni kama tunabishana kwa team. Sasa hiyo kama hatuna team wakati hatuwezi cheza. Juu unaweza pata tumeenda game, unamwambia mtu atackle, unaambia asema mimi sitackle, sio hata nitakulia. Hiyo sasa hakuna kitu tutacheza juu hiyo tutakuwa tunagombana kwa field. Na mostly opponent wakiwa tunagombana, watatumia hiyo kama weakness yetu. Nasema tukifanyia hii kitu huyu watakasirikiana, tunaweza wawin hizi. Wanaweza tumia weakness yetu kutushinda. Sio haja tutumie weakness kushindwa. So hizo ndo core values za rugby zinakuwa tano. Zina apply karibu kila mahali. Ziko shule, ziko home, ziko pitch, yani ziko kila mahali. Juu kama respect, lazima tuheshimu walimu shule. Hiyo ndio kitu iko. Integrity, umepewa kazi ya homework. Kabla ufanye wewe unangoja wengine wakufanyie ndio uende ukakopi. Hiyo nayo haiwezi. Ingine ni kukuwa discipline. Discipline lazima tukue discipline kila mahali. Ndio ikupeleke mbali. Kama una discipline ya kwamba utaenda. Juu kaa tuseme tunaenda kucheza, watu lazima kwa watu wanakuja kutuwatch. Aseme umecheza yako yote kwa field umejituma, lakini ukitoka huko nje umeanza kufanya tabia mbaya. Yaani mpaka mtu alikuwa amekuadmire aseme kama you are the role model wake, inabidi tu akuache. Juu kama role model lazima ukuwe unafanya vitu the right way. Huwezi kuwa role model wa mtu mwenye ni mwizi ama afanye vitu awkward awkward. Yaani huwezi kuwa role model wa mtu. Lazima tu ukuwe role model kwa vitu mzuri za wengine. Hiyo rugby imenifunza vitu mob. Sasa mimi hapa nataka kusema comparison yangu ya Sheldon wa kitambo na wa saa hii. That time hapo zamani, zile zamani zangu za kitambo. Yangu kwangu nilikuwa napenda ma boyfriend sana. Yaani mpaka nikiambiwa niende training, lazima kwanza nipite kwa boyfriend yangu ndio nikuje training. Sasa ka training ni saa 8 hapo, natoka home saa 4. Naenda kwa boyfriend yangu tunakaa huko chana hizo vitu hadi vitu zingine hazisemeki. Tunakaa huko mpaka inafika sasa saa 7 hapo na nusu ndio sasa nasema acha sasa niende training. Na training ikiisha tena, lazima tu bado tu nirudie tena huko. Nirudie huko tena ndio niende saa home. Sasa ikifika home hapo mama anapiga kelele anasema coach ndio ametuma nikachelewa kuja training. Lakini sasa mimi hiyo ndani yangu ndio najua kile nimefanya nikachelewa training. Lakini saa hii ati mtu aniambie, "Sio unaenda wapi?" Naenda training. Unatoka saa ngapi? Toka saa 4. Hadi nitaamka mapema zaidi ya saa 4 nioge nifike hapa nifike training saa 3 na nusu. Nakuja na train tu ikiisha hivyo hivyo direct mpaka kwetu. Hakuna kupita kwa mtu. Si mpaka akija mwenyewe akiniongelesha, nitaongea naye sijakataa. Lakini akiniambia tuende pale, tuenda kufanya na nisaidie na maisha. Hapo tu niseme tu ataenda tu kunitumia aniache. Sasa tu niende niambie unataka aje? Kaniambia mambo poa. Kama salamu ni hivyo tu, simeshaisha nini ninge anataka. Juu sasa niseme anataka kunioa. Labda tena anakaa kwa mamake hivyo boxer huko hivyo. Haizi nisaidia, labda mimi nimsaidie by the way. Juu sasa hii hey. Ukisema ati kijana atanisaidia sasa mimi haizi nisaidia, labda sasa mimi nimsaidie mimi. Yeye haizi nisaidia. Juu atanipeleka huko kwake aseme andikishe kaa wiki moja. Akinitreat hapo hivyo kaa baby girl and treat. Yaani akiona amefurahia na mimi yani aniache sasa hapo.
Aanze kunitumia kaa dustbin, lakini mimi si dustbin. Sasa najijua, najua kile nataka na maisha yangu, kile nataka na mwili yangu. So kwa mtu anaweza nitumia saa hii. Ni ati kijana yote akiniambia nini nini, ananiambia aje, na naweza jicontrol mimi mwenyewe. Kama ni hizo makutu nipeleke mbali, nijiweke mimi mwenyewe. Juu mimi hata kaa kuambia wenye kwa hizo tabia kaa zangu za kitambo. Kabla wafanye waende training ama wafanye waende pe wametumwa, waenda kwanza kwa maboyfriend. Au imagine wanakuwastia tu time. Utaenda hapo wakuharibu. Na unajua si ati anakupenda. Labda anataka kutumia aende. Si ati ako na wewe msichana peke yako. Labda ni wewe, amalize na wewe uende, mwingine tena akuje, tena aende, tena mwingine akuje aende. Unajua magonjwa iko. So maisha ni yako. Sasa wewe ndio hufai kujichagulia na maisha, una make your own decision. Unasema nataka hii, na ukisema ni no, stick to that no. Useme ati no, lakini uko ai, achana hiyo ai. Ka ni no ni no. Hiyo ndo decision umejimekia. Ka ni yes ni yes. Na useme yes kwa vitu mbaya. Jiamini wewe mwenyewe unaweza fanya. Juu ukijiamini, hizo zingine hakuna tunaweza jifanyia. My goal next year, hata juu first time nakuwa 15s, nataka kuwa first team. Nijitume yangu yote, yangu yote kabisa, nikuwe first team. Na pia the best, hakuna mtu anatushinda yani sisi. Na tusikuwe na kiburi, yani tukuwe tu na hiyo, tukuwe na eagle, tusikuwe na kiburi. Mi nataka kupea watu wanacheza rugby advice. Kwa hii life ni kujituma. Kwa hizi jituma, kwa hivyo hapo hakuna kitu unafanya. Jitume tu ndio ukuwe. Huwezi kuwa unajicheza rugby na kila siku unatoka bench. Hiyo huchezi rugby. Rugby lazima ukuwe first team. Yaani ni ile time ukisikia ni game, uko kama unacheza sevens uko first sevens. Kama ni 15s uko first 15s team. Na nyinyi mnataka kujoin rugby, msiogope juu mostly najua wenye mnaogopa, mnaogopa tu kuanguka na kukuwa na ma grass burn. Hiyo nayo ni maisha tu, yatapita. Unaweza kuwa na hizo ma grass burn, naye mwisho wa siku ni una enjoy life. Juu life ina pace, ati huwezi kuwa unajituma, umeshinda training kutoka asubuhi mpaka jioni, unapotelea tu hivyo bure. Itakuwa different ya wewe umekuja umekaa umetrain kutoka asubuhi mpaka jioni, na wewe umeshinda asubuhi kwa nyumba akiwatch mpaka jioni. Hiyo inaweza kuwa different sana in the next coming days. Unaweza kuwa umechange sana kuliko huyo mwenye amekuwa home. Mimi nasema tu uingie rugby, ujitume, heshimiana, heshimu wenzako. Inaweza fika mbali na rugby. Si rugby peke yake, labda mimi kwangu naweza sema rugby. Labda unacheza hiyo game zingine bado zinaweza kufikisha mbali. Lakini sijui hizo zingine, mimi najua tu rugby juu nacheza rugby.